Ambaye hajiwezi aende anunue sukari 200 shillings ama 220. Na huyu mtu hana la kufanya, hana kitu chochote, lakini aende anunue sukari 220. Pesa ametoa wapi? Pali ikiwa analima miwa, ukiangalia upande wa miwa, miwa nayo hiyo tonnage ya miwa leo wanarudisha chini na sukari wanapandisha juu. Tena yule mwananchi tena hawezi lipa hiyo pesa kwa wakati ambayo unatakiwa. Anamaliza muda mrefu kabisa. Ndio sasa serikali ya saa hizi imeweka maisha ngumu zaidi, imeweka maisha ngumu sana kulingana na ile serikali ambayo ilikuwa ya Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alikuwa na economy yake ilikuwa mzuri, Mzuri zaidi.
Ilikuwa mzuri.
Kuanzia kwa Uhuru Kenyatta na Ruto mwenyewe. Ruto alikuwa kwa serikali mpaka wakati huu serikali pato mbaya, Pato mbaya kabisa.
Mpato mbaya.
Hata sijui tutafanya namna gani Kenya yetu hii, hatutafanya si hatu. Kwa maana saa hii wanasema ati wameteremsha mbolea, ati sijui wameteremsha sijui nini, lakini akiteremsha mbolea anajua kuna mahali fulani hii serikali unajua
Hiyo ujanja wa serikali.
Ujanja wa serikali Anapandisha kitu fulani ili to cover that position.
Anapandisha mafuta. Yes, yeah.
Sasa wanafikiri wameteremsha mbolea, kumbe hiyo bei ambayo waliteremsha hiyo percentage waliteremsha, wao wanailipia mahali fulani. Ndio hii serikali ya saa hii. Sasa maisha imekuwa ngumu.
Imekuwa ngumu.
Wanasema ati watoto wasijui wanasoma at free education.
Free education.
Lakini free education iko wapi?
Hakuna, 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 hakuna.
Free education iko wapi? Mtoto saa hii wanaenda kufungua form 1. Utaona wamekuletea fee structure, wanakuambia mtoto aingie pale, aingie form 1 lazima uwe na 58 something ama 40 something thousand.
Thousand.
Umetoa wapi hiyo?
Hiyo ni ngumu.
Sasa maisha imekuwa ngumu bwana.
Asante sana mtazamaji, naomba utufuatilie. Kama hutupati, enda kwa YouTube tafadhali, enda pale subscribe kwa Okhwa Lupao Media, share, like na ucomment. Alafu hakikisha pia unaenda pale kwa Facebook una follow Okhwa Lupao Media. Tuko hapa, tutahakikisha kwamba unapata yale mambo ambayo wewe ulikuwa haujapata. Nataka hatutaenda mambo mengi kwa sababu mzee kuna mambo ambayo ametuandalia baadaye, tutakuja tuongee na tutawaambia. Lakini labda kitu cha mwisho mzee, unaweza ambia Wakenya namna gani hii maisha gumu hii?
Hii maisha ngumu hii, wacha tuvumilie tu. Tuvumilie tu, lakini ile kitu mimi naambia wananchi ile waweke morali, yani walime. Mtu alime, afikirie shamba yake, alime. Kwa maana mimi nikiona upande wa agriculture, agriculture ndio inalisha Kenya.
Ndio inalisha Kenya.
Ukiona hao watu wanapata mishahara, agriculture ndio. Sasa wache sisi tuangalie mashamba yetu. Tufikirie vitu vingine. Hata akiwa wewe uko na mtoto yaka anafikirianga ati atapata kazi. Hakuna kazi. Kazi iko wapi?
Hakuna kazi Kenya hii.
Watoto wamesoma, wamemaliza university, wako nyumbani, hawana kazi. Na wale ambao wamemaliza form 4 nao, Wale ambao wamemaliza colleges, wale wamefanya nini hii nini hiyo technical Wale wamechukua technical knowledges nao wamekaa nyumbani.
Ni watafanya nini? Wameenda kwa technical colleges hizi. Watafanya
Sasa saa hizi mtoto mwenyewe akienda shule afikirie ameenda kwa shule gani ama ameenda kwa college gani. Hiyo college ambayo inatakiwa saa hii ni
Ni shamba. Technical college, fighters technical courses.
Ili wewe mwenyewe ukikuja nyumbani you employ yourself. Na kama wewe iko nyumbani, basi wewe angalia shamba, lima shamba, lima miwa, lima ile chakula ambayo inazalisha, alafu unaweza uza, alafu upate kitu kidogo kidogo for your daily income.
Upate
Yes, that's what it is.
Asante sana mzee. Umesikia kuna kitu mzee ametuambia hapa, ukitaka saa hizi kufaulu Kenya hii yetu ngumu hii, Hakikisha mtoto wako anaenda kwa taasisi ya ufundi, wenyewe wanasema technical college, afanye kozi ya ufundi. Technical course itamsaidia kwa maisha yake, lakini akifanya kozi ati aende aajiriwe, hakuna kazi.
Hakuna kazi.
Saa hizi wewe fanya kazi ndio upate angalau kitu cha kukula. Asante sana.